Nalinga amesema Yanga kwanza hawakutakiwa kabisa kumsajili Selemani Mwalimu. Iko hivyo Nalinga, eh? Lakini ya pili amesema si mahitaji. Yaani Selemani si mahitaji ya Young Africans. Nimemuuliza swali, yeye kama nani anasema Yanga wanahitaji huyu na huyu hawamhitaji Young Africans. Hebu tusaidie kidogo.
Of course nimesikia mjadala na nimekuwa interested kuweza kuja kuchangia kwa maana ya kupeana mtazamo na kuongezana kidogo uelewa.
Naam, karibu.
Nafikiri hapo kuna concept mbili. Kuna concept kwa maana ya theory ya kile ambacho nakiona, lakini kuna concept kwa maana ya practical ambayo inakwenda kutokea katika swala zima la mpira.
Ndio.
Mpira wa mguu unaendeshwa na mambo makubwa matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza unaendeshwa kwa tunasema kwenye zile technical know-how ambayo inakuwa ni technical bench ambayo wanakuwa deal nao, lakini wakati mwingine mpira wa miguu unaendeshwa kwenye aspect ya kibiashara na aspect nyingine ya mpira wa miguu ni tunasema ni social interactions. Hizo zote zinaingia kwenye mpira wa miguu, kwamba unaingia kiufundi, kibiashara na ile interactions ambayo ndo unaona vitu ambavyo vinaendelea.
Yeah. Very sure. Yeah.
Na usajili una idadi kamili ya wachezaji ambao wanakuwa wanasajiliwa. Jambo la kwanza, ili uweze kuhakikisha kwamba unakuwa na kikosi, unakuwa na ushindani katika msimu, ni kuhakikisha kwamba unakuwa unachukua vyote vilivyo bora. Ni jambo la kwanza kabisa, vyote vilivyo bora vinakuwa viko upande wako.
Very sure. Yes.
Leo hii ukiangalia, nenda ligi ambayo ana dominate Bayern Munich Ujerumani, utagundua most of the players ambao ni wazuri wote wako Bayern Munich.
Okay.
Yaani wachezaji ambao wako Bayern Munich, anayeanza, anayesubiri, wote ni bora.
Yeah.
Na ndio maana unafanya ameweza kutengeneza gap kubwa na timu nyingine.
Yeah.
Kwa sababu yani hata kama wale wakina Kimmich si nani hawapo, bado timu yake ukiangalia inakuwa ina ubora.
Itafanya vizuri. Sawa.
Lakini pia unaweza ukasajili mchezaji kwa sababu ya kutaka kuongeza visibility ya klabu na kufanya uongeze nembo. Utagundua wakati Yanga wanamchukua Chama, kama unakumbuka, Yanga walimchukua Chama kwa ajili ya kuongeza visibility na kuja kuikuza chapa yao. Kwa sababu Chama ndo alikuwa ni brand ya Simba kipindi kile.
Okay.
Yaani ulikuwa huwezi ukaiacha Simba bila kumtaja Chama.
Yeah. Chama.
Wakaenda wakamchukua Chama. Walipomchukua Chama ni kuonyesha kwamba ile brand kwamba tumeweza kumchukua mchezaji kutoka Simba amekuja Yanga na hawakumtumia katika mahitaji ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia. Akakaa Yanga, wakafanya biashara ya matangazo ya jezi, baada ya pale wakaachana naye, akaenda Singida, akarudi tena Simba. Hiyo ni kitu kingine. Sasa nikija kwenye kesi ya Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ni mzawa, sio mchezaji wa kigeni, jambo la kwanza.
Yeah.
Mchezaji wa ndani. Mchezaji wa ndani ambaye ukiangalia kwa maana ya profile kwa sasa hivi kwa washambuliaji wa kizawa ambao wanacheza kwenye ligi, yeye ndio prominent. Kwa maana ukiangalia timu aliyotokea kusajili ambayo alikuwa anachezea ambayo ni Wydad, lakini pia ile career yake amecheza mpaka klabu bingwa ya dunia ya vilabu. No matter ulipata dakika 5 au dakika ngapi, leo hii ukichukua ubingwa wa dunia hata kama ulikuwa bench, ile medali ukishavaa tu tayari ni bingwa wa dunia na inakusaidia hata katika mambo mengine.
Ndio. Yeah. Yes.
Kwa hiyo yeye ndio prominent kwa Tanzania. Huwezi ukamkompea na mshambuliaji yoyote wa ndani, acha ambao wakina Kevin John Mbappe na wengine ambao wako nje, jambo liko pale.
Very sure.
Lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri katika klabu ya Simba, hata kama sio peke yake, ndio alikuwa ndio option pekee ya mwalimu, ilikuwa ni second option. Unajua mwalimu Steve Barker anapenda kuanza na force number 9, lakini kipindi cha pili akiona ameshafanya anachokihitaji anaingiza washambuliaji.
Yeah.
Yeye kila ambapo alikuwa akiingia alikuwa anafanya vizuri na aliweza kuprove muda mdogo aliyopatiwa kuweza kucheza akapata mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo huyu Yanga kumchukua, wamemchukua kwanza kuweza kuwa weaken Simba ambao ni washindani wake. Jambo la kwanza kwenda kwa weaken Simba. Jambo la pili kuchukua silaha ambayo inakuwa ni option. Leo tunamzungumzia Peter Shalulile, ni mshambuliaji wa Yanga. Peter Shalulile hata jana nilizungumza, hajafika Yanga hawezi kuguarantee mechi zote za msimu.
Kabisa.
Hiyo utakuwa ni una shida ya akili.
Yeah.
Sio mtu ambaye unaweza kumtimia muda wote wa msimu kwa sababu yupo katika age yake ya juu. Kwa hiyo kuna wakati hutaweza kumtumia.
Yes.
Whether unataka au hutaki kutokana na mazingira.
Ama hautaki, sawa.
Lakini Yanga ana ligi, ana FA, ana klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine ambayo atakiwa na timu.
Yeah.
Lakini pia unamchukua huyu Cheick Toure. Cheick Toure mchezaji ambaye ametoka nje kwa nafasi ya mshambuliaji. Mpaka saizi hajafikia ubora wake wa 100%.
Hajafika na timu haijapata muda mzuri wa maandalizi. Kwa hiyo anaweza akakliki kwa haraka au akachelewa kukliki kuendana na mazingira ya ligi.
Kukliki. Sawa.
Kwa hiyo hawa watu wawili kuna 50%. Anayebakia nani? Unakuja kuangalia kwa upande wa Mzize. Mzize bado alikuwa na majeraha. Si ndio?
Ndio.
Ambayo mpaka saizi amepona lakini haijathibitika kwa sababu kuna kupona na kurudi kwenye kiwango.
Na kudhibiti.
Yes.
Unaweza ukapona lakini baadaye ukashangaa ukaenda kiwango kafanya nini? Kikashuka. Kwa hiyo yeye hana guarantee.
Yeah.
Inaweza kaja kaumia tena.
Tena.
Huyo striker wa tatu ambaye inakuwa hivyo.
Yes.
Mwingine nani wa Yanga bwana?
Nani?
Mastreka wa klabu ya Yanga yuko, kuna kijana mdogo pia usajili mpya.
Hapo huyo achana naye mpandishwa.
Okay.
Tunazungumzia hawa. Kuna ugundua hapo una watatu,
Hawa watatu
Mm.
anayefuata ni Selemani Mwalimu.
Mwalimu.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hizo option zote tatu zikaja zikakataa, Mwalimu ana consistency, msimu uliopata amecheza kwenye ligi, kwa hiyo anaweza kukusaidia.
Yeah.
Lakini pia tunapoanza leo kufanya kwa sababu kwamba pengine kwa nini hatumiki? Yanga mpaka sasa amecheza mechi ngapi?
Za ligi ni mbili tu.
Mechi mbili. Sasa mechi mbili bado, na katika hali ya kawaida Selemani Mwalimu akusajiliwa Yanga kuja kuwa ndio regular starter wa kikosi.
Yes. Very sure.
Selemani Mwalimu amesajiliwa Yanga kuja kuwa backup, kama anavyozungumza hapo kwamba ikitokea sasa siku umekwenda unakuta nani huyu Shalulile imegoma, Chektuye imegoma, sasa tunafanyaje?
Okay. Yeah. Shalulile. Yeah. Tule pia.
Ingiza Mwalimu. Kwa hiyo hoja ya Nalinga inaweza ikawa ina uhalisia, lakini huwezi kuithibitisha. Si unaelewa?
Yes.
Kwa sababu bado hatujafikia hatua ya kuweza kumhukumu. Ila kwa mfano ingetokea tuko nusu msimu mpaka saizi, sawa, nusu msimu tani sema Mwalimu hatumiki hapo, Nalinga akizungumza anakuwa na logic kwamba sasa mbona msajiliwa nusu msimu mzima kwa gharama kubwa, mbona hachezi?
Yeah. Yes.
Sawa eh? Lakini bado unasema okay, tulimchukua kuonyesha Simba, lakini kwa sasa ni mapema.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuwapa muda, lakini pia itakiwa aweze kuingia kwenye mfumo.
Muda.
Hauwezi tu ukachukua mtu ukamuingiza kwenye timu kwa sababu hakutenda na timu kabisa.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao hawajatenda na timu ni yeye na Aziz Ki. Kwa hiyo hopefully wangeweza kuchelewa.
Okay.
Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri tumpe muda Selemani Mwalimu.
Tumpatie muda.
Ila ikifika hatua asipotumika, hoja Nalinga itakwenda kustand kwamba ni matumizi nini mabaya, kwa sababu mpaka saa hizi ligi imekwenda nusu msimu hamumtumii, mmetumia gharama kubwa.
Yes. Mabaya. Na hapo ndipo ambapo nilimwambia Nalinga tusubiri kwanza, bado mapema. Yes.
Lakini ukienda in detail ni usajili ambao ulikuwa tulikutaka kuinyongeza Simba na walifanikiwa baada ya Mwalimu kusajiliwa Simba Yanga, umeona kilichotokea, ndio rapture za Simba zikafanya nini, zikazidi.
Yeah.
Ni kama leo nilikuwa namsikia naongea pale nani Katambula, issue ya nani, issue ya nilikuwa nasikiliza issue ya huyo Mwalimu.
Zimeibuka. Yeah.
Wakati mwingine unaweza ukaitumia hiyo issue kuweza kunyong'onyeza pande mwingine na watu wafanye nini, wakajaa.
Yeah.
Sio, unaelewa si ya kwamba pengine hana nini, ipo kwenye mpira inatumika, ni njia ya vita ile.
Na kupata uzuri.
Kwamba unaingia unawachanganya. Wana madeni hapa kati ilibuka tuma Yanga hawaruhusiwi kusajili, ilivuruga watu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuendelee kumpa muda, tuangalie kwamba nini ambacho kitakwenda kutokea baada.
Sasa kabla hujaondoka na swali dogo tu, kwa maoni yako sasa ya msingi, tumeshuhudia Yanga ndani ya mechi mbili, umeelewa?
Yeah.
Kwa mastreka ambao tumewaona kina Shalulile, kina Ture, Mzize umezungumza kidogo ile yake haiko sawa, na mwalimu umezungumza kwamba msimu uliopita alikuwa regular starter na alikuwa anaanza kabisa. Kwa maoni yako wewe binafsi sasa, kuna nafasi sasa ya mwalimu mechi inayofuata kuwa introduced kwenye kikosi?
Nani?
Mwalimu, kwa sababu tumeona performances za hawa wachezaji wawili wa Young Africans hasa katika eneo la mbele. Kwa uzoefu alivyokuwa nao mwalimu.
Swali lako zuri sana. Hapa kuna scenario mbili. Scenario ya kwanza, mimi nikimwangalia mwalimu Manqoba, tunatamkwa hivyo, yeye kuna wachezaji ambao amewasajili kwa klabu bingwa na anawaamini na hakupata muda wa kuwaandaa. Sio, unanielewa? Yaani kuna wachezaji amewasajili hawa wakina Shalulile, wakina Chekitule, amewasajili akiamini kwamba hawa ndio squad yake ya kimataifa na hakupata muda wa kuwaandaa.
Chektule. Yeah.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo anatumia hizo mechi za ligi kuwalazimisha kuingia kwenye mfumo. Ndio kama unaangalia kuna wakati anawatumia wote wawili, wakati anaonyesha mmoja, lakini mwingine aweze kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kuna upande mwingine unaozungumza wewe kwamba sasa kama hawa mpaka sasa mechi mbili wana goli moja na kuna mwalimu, kwa nini usimtumie? Si unaelewa? Hiyo pia inakuwa ni logic kwa sababu je, mahitaji ya Yanga ni nini kwa sasa hivi? Mimi nikiwaangalia mahitaji ya Yanga ni kwamba wao wanaona kwamba ligi wanaweza wakaichukua hata bila kuwa na hao wachezaji wakubwa.
Yeah.
Washambulia
Very sure.
Na ndio mpaka sasa tunazungumza hapa ana magoli 7 katika mechi mbili.
7.
Lakini klabu bingwa alikuwa anapambana kupata magoli. Yanga kule afungi magoli.
Ukiangalia ufungaji wa Yanga ni mgumu sana kimataifa.
Yeah.
Ya, zaidi ya mechi ya mwisho ile
Msimu yote hii unakuta anakuwa na magoli machache, lakini kwa ligi ana goli 82. Kwa hiyo lengo la mwalimu ninachomwangalia, anataka lazimishe Cheick Toure na Shalulile waingie ili akawatumie kwenye klabu bingwa, kwa sababu akiamini kwamba hapa ndani naweza nifanye nini nikashinda.
Yeah. Klabu bingwa Afrika. Yeah.
Lakini kama ingekuwa haja suggest au hajaona kikosi chake, ulikuwa ni wakati wa kumtumia mwalimu, kwa sababu mwalimu amesha prove msimu uliopita, ukicompare nao wengine rhythm yake ni kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo hapo ni swala tu la nini, la mtazamo. Kwa hiyo mimi si tofautiana na Nalinga, lakini naomba kwamba tuombe muda ili tupate nafasi ya kutosha ya kufanya verifications.
Yeah. Sawa, tuweke muda hapo hapo kwa Nalinga kabla hujaondoka, najua unatamani pia kuwahi unapokwenda, lakini sekunde moja tu unaweza ukanijibu hiki ambacho niko nacho, kwa sababu tumemzungumza swala la Suleiman na Suleiman mpaka anazungumzwa ni kwa sababu ya kauli kutoka kwa waandishi wa habari na wachambuzi kwamba kuna vitu haviko sawa, ndio maana hachezi.
Ndio. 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 Sawa.
Kwenye vyanzo vyako wewe ni mkomavu kwenye mpira wa miguu na unaelewa mpira wa Tanzania. Hizi ni siasa ama ni kweli?
100% ni siasa. Mwalimu kila kitu kimemalizika, kwa sababu mwalimu hakuwa mchezaji wa Simba na tekniki ambayo ilitumika ilikuwa ni nzuri sana.
Yes.
Tekniki ambayo ilitumika ni Wydad waliwaambia Simba anarudi kule kwao, kwa sababu Yanga walijua kwamba kama akiondokea Simba ingekuwa ni ngumu kupata ile barua ya uhamisho. Kwa hiyo yule alirudi kule.
Okay.
Mpaka Yanga wanafanya biashara. Uweze kufanya biashara ukiwa una releasing letter mchezaji duniani kote.
Okay.
Yaani releasing letter ndio ni kama hati. Mimi huwezi kununua kiwanja ukasema hati iko Morogoro.
Yeah.
Yaani kinachofanya ununue kiwanja ni ile hati. Kwa hiyo mpaka Yanga wanatoa fedha tayari walikuwa shapata, isipokuwa Simba yeye amefungua malalamiko ya kudai baadhi ya gharama ambazo kama zitumia kwa upande wa Selemani Mwalimu, ambayo hayo ni madai kati ya Simba na nani na Wydad, ambayo Yanga hahusiki nayo.
Na Wydad hahusiki,
Kwa hiyo kinachomweka nje Selemani Mwalimu sio issue yoyote ya kiutaratibu. Anawekwa nje kwa sababu ya huyu mwalimu anataka afikie kwenye level ambayo yeye anaihitaji.
anahitaji.
Ni kama Aziz Ki mpaka saa hizi atumiki, na akamwambia siwezi kukutumia mpaka nione umefikia level ambayo mimi nini ninahitaji.
Yes. Naitaka
Ona Ngoma alikuja akamwona yuko sawa, kamweka nje, ndio kaanza kumpa dakika ngapi. Kwa hiyo nadhani ni matakwa ya mwalimu, ingawaje viongozi wa Yanga pengine wangetamani kuweza kumtumia, lakini aina ya huyu mwalimu ni wale walimu ambao anasimamia anacho kiamini.
kiamini. Bwana, mimi nisikuchoshe sana Salamba, Chifu Nzombane kama Zumfela, kongole sana kwa elimu.
Asante sana. Lakini mjadala wenu mzuri sana.
Tunashukuru pia.
Hiyo ndio mjadala ambayo inatakiwa.